Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Maajabu ya Mungu ni makubwa sana, na Mungu huwa anajibu pale mahali ambapo mwanadamu hajajiandaa kwa chochote. Pale mahali hujajiandaa kwa chochote au kwa lolote, yeye ndipo anapoweza kutenda maajabu yake. Sema amen tena. Ndio maana wanaimba kwamba ametenda maajabu wala siwezi kueleza mahali popote. Sema amen. Pigie makofi Nabii Baraka mahali hapo tena katika jina la Yesu. Kila mmoja umemwelewa. Uongo kweli? Sema amen. Daudi akasema, kitabu cha Zaburi 30:11. Daudi akasema, uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Huyu ni Daudi. Sikiliza maneno ya Daudi alivyo, matanga yanayopenya mpaka kwenye roho yako, mpaka kwenye akili yako iliyokuwa imechoka. Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 11, uligeuza matanga yangu ukayafanya kuwa machezo, na ulinivua gunia ukanivika furaha. Mpendwa, hamna kitu kinashindikana. Matanga maana yake ni misiba. Misiba sio mpaka ufiwe. Kuna watu wamejaa misiba ya matatizo, wamejaa misiba ya kupoteza matumaini. Lakini Daudi akamwambia Baba, si mwingine aliyegeuza matanga kuyafanya kuwa machezo. Unaposikia machezo ni amani. Pale wakati amani haipo, kila mahali unapogusa ni matanga, ni misiba. Matanga maana yake ni mahali pa misiba, familia ya misiba, familia ya huzuni. Wakati mwingi ni huzuni. Usiseme amina mwanangu, tulia unisikilize vizuri. Daudi akamwambia Mungu wangu, wewe ndio umegeuza matanga ya familia yangu na leo umeyafanya kuwa machezo. Iko misiba kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya familia. Kuna misiba isiyoisha, kama alivyosoma nabii wa Mungu Baraka habari za Lazaro, habari ya misiba. Daudi akamwambia Mungu, hata gunia nililokuwa nimevikwa wewe umeliondoa, umenivika furaha. Gunia ni fedheha, gunia ni huzuni, gunia ni mapito, gunia ni tabu, matanga ni misiba ambayo haifutiki mahali popote. Upo kanisani lakini moyo wako umebeba msiba mkubwa sana. Unaingia kanisani lakini moyo wako umebeba simanzi ya kuchoka. Unaona kama dunia hii si halali yako. Unatamani hata upoteze, uhame mkoa wa Dar es Salaam, uhame Mlandizi, uhame Kibaha, uhame Maili Moja, ukimbie ndoa yako. Upo ndani ya kanisa lakini msiba bado umetanda. Ukiangalia nyumbani kwako watoto wako ni wagonjwa. Msiba kama usiseme amina. Daudi akamwambia Mungu, Wewe ndio umegeuza matanga, umegeuza matanga ya familia yangu, matanga umeyageuza, umeyafanya kuwa machezo. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Daudi kusema maneno haya ni baada ya kupitia misiba, matatizo, huzuni. Yako mambo yanaumiza moyo, yako mambo yanatesa, yako mambo yanaondoa tumaini la uponyaji kwenye maisha yako. Si yako mambo yanakufanya ujute, useme kwa nini iko hivi, au mimi ndio nimetenda makosa, au familia yangu ndio imetenda makosa. Misiba, misiba isiyoisha. Uwe kanisani unakuja tu basi, ngoja niende, kwa kuwa imewekwa ni sheria ya kusali, niende hata kama nikufa nifie kwenye mikono salama, lakini moyo wangu umebeba vitu ambavyo ni vigumu. Wako watu wako hapa, lakini mioyo yao imejaa misiba, imejaa misiba. Wamevishwa magunia, wamevishwa aibu. Unaposikia magunia, maana yake ni aibu. Maana ukimwona mtu anatembea barabarani amevaa gunia, lazima ujue kwamba huyu mtu lazima ana tatizo, amebeba huzuni, amebeba aibu. Wako watu wamebebeshwa aibu za kupaka kufa, na wako hapa wanaomba waombavyo, lakini bado moyo umebeba msiba, moyo umebeba huzuni, moyo umepoteza matarajio. Ndugu amekukataa, mume amekukataa, mke amekukataa, watoto wamekukataa, hauna ada ya shule, hauna kodi ya nyumba, hauna maelewano na ndugu zako, hauna maelewano na marafiki, unaishi bila rafiki. Ajali ni kila wakati kwenye familia yako, watoto wako kila wakati wanaugua, mume wako ni mgonjwa, msiba umejaa kwenye moyo wako. Daudi akamwambia Mungu, umeondoa matanga juu yangu, umenivisha furaha. Ukimwamini Mungu ukauachia moyo wako, yako mambo ambayo yameshindikana, iko misiba iliyodumu kwa miaka mingi. Wakati wote unatembea unawaza habari ya kifo chako kitakuwaje. Wakati wote unaishi unawaza habari ya msiba ya watoto wako. Leo katika maombi ya leo na katika kula keki leo, haijalishi umelala hapa chini unaumwa, haijalishi umekaa hapo unaumwa, haijalishi moyo wako umechoka unaumwa, haijalishi kazi yako ya mikono imekufa, haijalishi ndugu zako wamekukataa, nataka misiba yote iondoke leo. Piga makofi na vigelegele. Kama una imani misiba yote lazima iondolewe. Kama una imani ya kwamba magunia yote uliyovalishwa lazima yaondolewe, na Mungu anakwenda kukuvisha furaha mpya. Wako watu mmevishwa magunia, unatembea lakini mavazi yako ni magunia. Hata uombe kazi popote pale upati, hata uchumbiwe na wanaume lakini wanakukimbia bila sababu. Hata mwanaume wako mwambie jambo zuri lakini hakubaliani na wewe. Haujawahi kupata hata fursa kumshauri mume wako. Unapoinua neno la kumshauri anakutukana, na wakati mwingine anakuambia atakurudisha nyumbani kwenu, anakutamkia maneno mabaya na ya ovyo. Wakati mwingine mume wako ameondoka pasipojulikana, ametekwa kule, wewe anakuona kama vile nyawi, anakuona kama vile mnyama wa porini aliyepoteza mwelekeo. Wewe uliyevishwa gunia leo, nataka hilo gunia liende liondolewe ndani ya Wa kuachwa, msiba wa mateso. Una mateso bali hapo moyo wako umejaa mateso, msiba umekutawala, msiba wa matatizo, msiba wa kukosa ajira, msiba wa kukosa furaha, hauna furaha ya aina yoyote. Mungu anasema ya kwamba hilo gunia ulilovishwa lazima liondolewe kama la Daudi. Hilo gunia linaondolewa juu ya maisha yako, hata kama ulikata tamaa, hilo gunia ulilolivaa lazima liondoke. Daudi akasema, E Mungu, umeondoa matanga, umeondoa matanga yangu, umenivika machezo. Unaposikia machezo ni matumaini mapya, ni furaha mpya, ni kibali kipya. Kila matanga yaliyokuwa juu yako, yaliyokuwa yanazuia usiendelee mbele, yalikuwa yanazuia usipone, lazima yaondoke. Hebu weka mikono juu, sema kila matanga leo yanaondoka. Matanga ya aina yoyote yanaondoka kwangu. Matanga ya misiba yanaondoka kwangu. Matanga ya magonjwa yanaondoka kwangu. Matanga yote yanaondoka kwangu. Sema kila matanga yanaondoka. Matanga yanaondoka leo. Magunia leo ninayavua. Yesu akayaondoa matanga, matanga ya Lazaro, akaivua ile familia ya msiba, akauondoa ule msiba pale. Daudi naye anasema, umeondoa matanga yangu na umenivika machezo, umenivua magunia, umenivika furaha. Ninaamini katika hitimisho la semina hii yako majibu yanaenda kuonekana juu ya maisha yako. Iko misiba inaenda kuondolewa juu yako. Misiba ya kutokupata watoto lazima iondolewe juu yako. Misiba ya kuonewa lazima iondolewe juu yako. Misiba ya ndoto mbaya lazima iondolewe juu yako. Misiba ya kutoteswa lazima iondolewe juu yako. Misiba ya magonjwa ya watoto wako lazima iondolewe ndani ya familia yako. My God. Kila uliyevishwa msiba kwenye moyo wako leo unakwenda kuvishwa machezo. Sema amen. Sema amina tena. Uliyevishwa matanga, matanga, kile unachokifanya hakiwezekani, moyo umejaa simanzi. Wewe uko hapa, kuna watu ni wagonjwa nyumbani, wengine wamelala pale chini, wamevikwa matanga, wamevikwa misiba juu yao, wamevikwa magunia juu yao. Kila maadui waliokuvika magunia wewe na wao wanaenda kuyavaa. Gunia la aina yoyote uliokuwa umevikwa, mwana wa Mungu, iwe ni gunia la aibu. Mwambie mwenzako, mwangalie Nabii Luka pale, acha kuangalia chini. Mwambie wewe unaangalia chini, umevikwa gunia la aibu wewe. Hamuelewani. Mwanzo mlipendana, mlifurahia ndoa yenu, mlifurahia kazi yako. Wakati unaajiriwa kazini, miezi ya kwanza ulifurahia kazi, lakini wakati unaendelea mbele, kazi yako ikajawa na msiba, ukaanza kuiona kama sio ya kwako, ukaanza kuona kama vile sio ya kwako, ukaanza kuona maonezi yanaendelea, ukaanza kuona mikao inaendelea, ndugu uliozaliwa nao pamoja Mlikuwa mnaongea nao pamoja, lakini kuna msiba tayari umewekwa. Na mimi leo kupitia maombi ya Nabii Baraka, leo kila msiba uliotengenezwa juu ya maisha yako na familia yako lazima uende uondolewe. Ni msiba wa magonjwa unaondoka, ni msiba wa laana unaondoka, ni msiba wa vifungo unaondoka. Sema amen. Kila eneo lililojaa msiba, siku zote mahali penye msiba hakuna furaha, hakuna amani, pamejaa ukiwa. Tena wakati mwingine hata muongeleshani tena yule ambaye amefiwa kabisa na mtu, tena hata kuongea ongei. Wakati mwingi ni huzuni, wakati mwingi machozi yanamlenga, wakati mwingine hata kula hawezi kula, wakati mwingine hata kucheka hawezi, wakati mwingine hawezi kwenda mahali popote, moyo wake umejaa msiba. Leo nataka nikwambie kwamba kila eneo lililotawala msiba, iwe ni msiba wa aina yoyote, leo uende uondolewe. Weka mikono yako mbele yangu, sema: Bwana Yesu, msiba uliokuwa ukitawala maisha yangu na nyumba yangu, msiba wa aina yoyote, msiba wa maneno, msiba wa magonjwa, msiba wa tabu, leo uende uondolewe juu yangu, na kila magunia niliyokuwa nimeyavaa, aibu niliyokuwa nimeivalishwa, leo iwarudie wabaya wangu wote. Wako watu duniani wamezoea kukuongelea mabaya, wamezoea kukusema mabaya, wamezoea kupeleka taarifa mbaya, wamepeleka taarifa mbaya mpaka kwa bosi wako, wamepeleka taarifa mbaya mpaka kwa mke wako, wamepeleka taarifa mbaya mpaka kwa mume wako, wamepeleka taarifa mbaya mpaka kwa wazazi wako. Leo wazazi wengine wamekataa watoto wao, leo wazazi wengine wamekataa familia zao, leo watoto wengine wanaishi bila kuwajua baba zao, leo watoto wengine wanaishi bila kuwajua mama zao, kwa sababu ya taarifa mbaya, kwa sababu ya mavazi ya magunia. Ile aibu uliyoivaa mama yangu, ile aibu uliyoivaa baba yangu, ule msiba uliotembea juu yako mama, ule msiba uliovaa binti yangu, leo Mungu aende auondoe msiba huo.